Naam, inshallah tunaishia hapa. Waislamu, huyu mwingine ameingiza swali lakini tulikuwa tumeahidi mawili. Sona Uyera anasema mwanamke kuvaa suruali ndani ya joho, yani joho liko juu, suruali au suruali ndani ya jilbabi, fama alhukm?
Naam.
Yani kuvaa suruali chini, anasema chini ya joho ya okay, kuvaa suruali chini ya joho, chini ya jilbabi ndio maana moja.
Naam, zipo suruali za wanawake na zipo suruali za wanaume. Mwanamke kuvaa suruali ya wanaume chini ya joho, chini ya jilbabu haikubaliki, lakini kuvaa zile suruali za kike chini ya jilbabu inakubalika anapotoka, chini ya joho inakubalika ikiwa joho ni ndani, maana mwanamke kutoka na joho haikubaliki.
Naam.
Sasa hizi joho ambazo tunazijua sisi zinasifia yale ambayo Allah ameyaficha. Joho sio nguo ya kutokea mwanamke, ni nguo ya ndani. Ama nguo ya kutokea mwanamke ni jilbabu. Kwa hiyo zile suruali za kike inakubalika. Aisha radhiallahu anha inanukuliwa kwamba Sheikh Al-Albani ameandika kwenye Jilbabu al-Mar'a alikuwa na tuban, yani kaptula yake anavaa, anamvalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani. Kwa hiyo kuna zile nguo suruali za kike inaruhusiwa wanawake kuzivaa ndani ya ume zao au imestirika kwenye joho ikiwa iko nyumbani, kwenye jilbabu ikiwa atatoka, wallahu alam.
Naam, shukran Sheikhana.